Funika macho yako tuombe. Mungu mwaminifu, majira yote uaminifu wako unadumu milele. Ukisema umesema, ukiahidi umeahidi. Tuko mbele zako, tunaomba utufundishe kuomba kama wanafunzi wako walivyoomba kufundishwa kuomba. Maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho wako huugua ndani yetu, akituombea usiku na mchana. Baba, achilia neno lako lenye nguvu ili lipate kusema nasi, tupate kukufahamu, na zaidi ya yote tukae karibu na wewe. Neema yako na uaminifu wako vitufunike tangu sasa na hata milele. Amen. Ninaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nitarudia kusoma maneno yale ya Injili kama alivyoandika Mtakatifu Luka, mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Injili kama alivyoandika Mtakatifu Luka mlango wa 11 mstari ule wa kwanza hata ule mstari wa 4. Katika jina la Yesu na watangulia kusoma. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumuiaye. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kichwa ambacho kinasema ombeni katika jina la Yesu. Ombeni katika jina la Yesu. Ni ajabu sana unaposikia mambo yanayoendelea duniani. Ni ajabu sana unaposikia maombi mbalimbali yanayoendelea duniani. Juzi tu tumetoka kusikia habari ya kusikitisha kwenye nchi ya Kenya, jinsi ambavyo washarika wa Kristo walivyotekwa ufahamu wao. Na hii yote ni kwa sababu watu wengi hawapendi kuomba, wanapenda kuombewa kuliko kuomba. Nikasoma sehemu fulani, yule yule mchungaji ambaye aliwaambia Wakristo wafunge mpaka kufa ili waende kumuona Yesu. Baada ya kukamatwa akiwa mahabusu, analalamika, anasema polisi wanamnyima chakula. Polisi wanamnyima chakula. Leo watu wanaomba kwa majina ya mitume, wanaomba kwa majina ya manabii, wanaomba kwa majina fulani fulani.
Mtu mmoja akatukumbusha akasema, ukishamsikia mtu anasema mimi nasali kwa mchungaji Makundi, huyo kashapotea. Mimi nasali kwa mtume fulani, mimi nasali kwa nabii fulani, huyo haijui njia, kashapotea. Haujapewa jina la Makundi, haujapewa jina lingine lolote linalopasa kukuokoa zaidi ya jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ombeni katika jina la Yesu. Wanafunzi wa Yesu wanamwendea Yesu, wanamuuliza swali, Mwalimu, tumesikia Yohana Mbatizaji akiwafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba. Tunajua ni desturi yako, ni utamaduni wako, ni tabia yako ya kuomba pasipo kuchoka mbele za Mungu usiku na mchana. Na sisi tufundishe kuomba. Mimi kama mchungaji ni mara chache sana umsikie mtu anakuambia, mchungaji, hebu nifundishe namna ya kuomba. Ni mara chache usikie ombi la staili hii kwa Wakristo ya kwamba tunatamani tujue namna ya kuomba. Ni rahisi kuombewa, lakini Biblia inataka tuombe sisi wenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu ndipo anapowafundisha sala hii kuu ya namna ya kuomba. Na mimi nataka nikupitishe kwa haraka ili kuweza kuifafanua sala hii. Unaweza ukatumia hata wiki nzima, semina ya wiki nzima au wiki mbili. Lakini nataka uone mambo machache yaliyopo katika sala hii ili yakusaidie kuomba. Maana ni rahisi mtu kufikiri ya kwamba unaomba. Niliwaambia kuna sehemu nyingine unaweza ukafikiri unaomba, kumbe unapiga kelele mbele za Mungu. Unaweza ukafikiri unaomba, kumbe unamnungunikia Mungu. Unaweza ukafikiri unaomba, kumbe unamshutumu Mungu, kumbe unapeleka lawama. Yesu anataka tuombe, lakini anataka maombi yetu yalenge maeneo ambayo Mungu wa mbinguni akiangalia anaweza kujibu maombi yetu. Mtu mmoja nikazungumza naye wakati fulani, amekuja kwa mchungaji ili tuombe. Maombi ya ajabu kabisa. Anasema, mchungaji, mimi nimekuja, wamenisumbua sana, ninaomba tutume moto, Mungu awafeke wote, alafu nani akuuzie mchele na mafuta? Mungu awaondoe maadui zake wote. Hivi unajijua na wewe ni adui wa mtu? Kwa kujua au kwa kutokujua, si unafahamu hiyo? Yaani kuna mtu hakupendi tu, yaani kuna mtu anakuchukia, wala hujawahi kuongea naye, wala hujawahi kukutana naye, yaani akupendi tu, wewe ni adui yake tu. Kila mmoja, Mungu angekuwa yeye ndo anajibu maombi ya kila aina, tusingekuwepo hapa duniani. Yesu anawaambia kwenye maombi yako eka pointi zifuatazo. Jambo la kwanza, Baba yetu uliye mbinguni. Ukiri ya kwamba hakuna baba mwingine, sio mchungaji, sio askofu, sio nabii, sio mtume, sio chifu, sio kiongozi yoyote. Hauna baba mwingine anayepasa kuabudiwa na maisha yako isipokuwa Baba aliyeko mbinguni. Na utamwabudu yeye peke yake, hutamwabudu mwingine zaidi yake. Utatamani kumsikia yeye peke yake, hutatamani kusikia sauti ya mtu mwingine. Fikiria watu 100 na wanaweza kufa kwa sauti ya mchungaji tu, anawaambia fungeni mpaka kufa ili mkamuone Yesu.
Ni nani kwenye Biblia ambaye aliambiwa afunge mpaka kufa ili aende kumuona Yesu? Mtu mmoja aliniuliza akaniambia, hivi mchungaji, hao watu wameenda mbinguni? Nikamwambia sitaki kuwa kuhukumu, lakini nikipewa nafasi ya kukaa upande wa Yesu, hao wote ni jehanamu. Maana Biblia inasema wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Na Mungu hawezi kupokea watu vilaza ambao hawana maarifa ndani yao. Wangekuwa na nafasi ya kumjua ni Mungu pekee ndiye baba yao aliyoko mbinguni na wanapaswa kumsikiliza yeye pekee, wangesikia sauti ya Mungu akisema nao. Anayewaambia wafunge, yeye ana afya nzuri, ananenepa tu. Nyie mnakonda, yeye ananenepa tu. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, sio kondoo kutoa uhai kwa ajili ya mchungaji. Kwa hiyo kwenye sala yako hakikisha unaye Mungu mmoja tu, baba yetu aliyoko wapi? Mbinguni. Usiweke mwingine. Niliwahi kuambia siku moja nimeenda kwenye mkutano mahali, nikakuta watu wanaombea watu waliopagawa na nguvu za giza, mapepo yanawasumbua watu. Hasa nimekaa, uzalendo ukanishinda. Nikasema hii shughuli si ya kwangu, ngoja niingie humu. Raha ya ngoma uingie ufanyeje? Ucheze. Nikaingia, nikakuta mtu amebeba picha ya nabii fulani, wapo Mwenge, alafu wengi wanakaa katikati ya mji. Huku kwetu kihuku hawa, ukiona amesogea sogea huko wachache sana. Anaombea anasema, na kuamuru kwa jina, ngoja nisimtaje, nitaje, labda inawezekana unaendaga huko. Na kuamuru kwa jina la Makundi, wewe pepo toka. Na ameshika picha ya yule nabii. Ombeni Baba yetu uliye mbinguni, jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Umkiri ya kwamba yeye ndo baba yako aliyeko mbinguni na anayepaswa kuabudiwa na wewe. Maisha yako yamwabudu yeye peke yake, yamtukuze yeye peke yake na wala sio mwingine. Anasema jina lako litukuzwe. Pointi ya pili, litukuze jina la Bwana. Likuze jina la Bwana. Liinue jina la Bwana kwenye maombi yako. Mwambie sina mwingine zaidi yako. Jina lako ni ngome imara, wenye haki walikimbilia wakakaa salama. Sijapewa jina lingine zaidi ya hili lilipasalo kuniokoa. Jina lako lina uwezo wa kuniokoa. Litukuze jina la Bwana bila kuangalia ukubwa wa tatizo lako. Wana wa Israeli walimuimbia Bwana, wakalisifu jina lake bila kuangalia kuta za Yeriko zina ukubwa wa aina gani. Waliimba jina lake, wakalisifu jina lake bila kuangalia nyoka walioko jangwani, bila kuangalia majeshi ya Farao. Walilitukuza jina la Bwana kwenye maombi yao. Ukiona kwenye maombi yako unataja watu kuliko kulitaja jina la Mungu, ujue hayo maombi yana mashaka. Litukuze jina la Bwana. Bwana asifiwe. Ukiwa na njaa litukuze jina la Bwana. Bwana asifiwe. Ukiwa na dhiki litukuze jina la Bwana. Mtukuze Mungu, jina lako litukuzwe. Usiliweke jina lingine. Mwambie wewe ni Mungu. Nimekuja nina shida, wewe ni Mungu. Nimekuja nina njaa, ninajua wewe ni Mungu. Nalitukuza jina lako katikati ya mateso niliyo nayo. Ndiyo nimeumia, moyo wangu unavuja damu, lakini wewe ni Mungu. Utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana. Ulitukuze jina la Bwana kwenye maisha yako. Halafu pointi ya tatu, ufalme wako uje. Ukaribishe utawala wa Mungu. Mungu hawezi kujibu mahali ambako ufalme wake haupo. Umkaribishe Mungu kwenye maisha yako, kwenye maombi yako. Mkiri ni yeye. Tamani ufalme wake. Shida ni kwamba watu wengi tunautamani ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu wenyewe. Ufalme wa Mungu ushuke na uende na kwa wengine, uende na kwa jirani yako, uende na kwa majirani wote.
Uende na kwa Waislamu, uende na kwa wapagani. Tamani kwenye maombi yako ufalme wa Mungu ushuke. Sijui kama kwenye maombi yako una nafasi ya kuwaombea wengine ambao hawamjui Mungu. Yesu anawaambia ombeni ufalme wa Mungu uje, maana ndani ya ufalme wa Mungu kuna majibu ya maswali yako. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna haja za mioyo yako. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila baraka ambazo Mungu ameziweka. Tamani ufalme wa Mungu ushuke kanisani. Tamani ufalme wa Mungu ushuke katika ofisi yako. Tamani ufalme wa Mungu ushuke kwenye biashara yako. Tamani ufalme wa Mungu ushuke kwa wengine na majirani, hata kama wamekuumiza. Tamani ufalme wa Mungu ushuke katikati ya maisha yao. Watu wengi tunahitaji vitu kutoka kwa Mungu, lakini hatuhitaji ufalme wa Mungu. Hatuhitaji ufalme wa Mungu. Mtu anakuja anatamani umuombee, unamuuliza umeokoka? Anakuambia sijaokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Hapana. Mruhusu basi Yesu atawale maisha yako. Anasema mimi mchungaji naomba uniombee tu, mimi nahitaji hili. Haya mengine mchungaji ni taratibu taratibu. Mambo yanaendaga taratibu Basi mwache na Mungu naye ajibu taratibu taratibu kwa mpango wake. Mwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ni kama Farisayo, ninaomba unisamehe na ufalme wako uje kwangu. Ufalme wake ukija, hutahitaji kuomba maombi ya maombolezo, hutahitaji kuomba maombi ya vilio, hutahitaji kuomba maombi yasiyoeleweka. Maandiko yanasema wakati mwingine sala zetu zinaweza kuwa makelele mbele za Mungu, maana hakuna munyu, hakuna uwepo wa Bwana katika sala zetu. Tamani ufalme wa Mungu uje nyumbani kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mapenzi yako yatimizwe. Hapa ndipo mahali ambako tuna shida kubwa wengi. Tunaomba lakini tunasahau kuruhusu mapenzi ya Mungu katika sala zetu. Na ndio maana wengi tunatapeliwa, wengi mnatapeliwa. Hutaki kuruhusu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Baba, ninaomba unipe nyumba. Ninaomba unipe mke, ninaomba unipe mume, ninaomba unipe kazi, ninaomba unipe fedha. Lakini ukumbuke kumwambia Mungu mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaomba, ukiona Mungu amekaa kimya, anatimiza mapenzi yake. Yesu alipoingia katika majaribu hayo, alimuomba Mungu akamwambia, naomba kikombe hiki kiniepuke. Lakini akakumbuka kwenye sala yake akasema, ila si kama nitakavyo mimi, ila Baba mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe. Wengi wetu hatuyakubali mapenzi ya Mungu. Ukiomba leo asipokupa leo, tambua ni mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiomba mkate asipokupa leo, tambua ni mapenzi yake. Kesho ipo tena, kesho kutwa ipo. Ruhusu mapenzi ya Mungu kwenye maombi yako. Wakati mwingine Mungu anakupitisha sehemu ngumu, lakini anajua anachokifanya katika maisha yako. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sasa wakati wa kutengeneza njia, Mungu anakupeleka kwenye njia za mchepuko. Barabara zinapojengwa unatengenezewa njia ya pembeni, unaambiwa pita kwanza hapa, wacha nipatengeneze hapa, pakishakaa vizuri mwanangu utapita salama. Kwa wakati mwingine Mungu anapokutengenezea njia, anaweza akakutoa pembeni kidogo ili atengeneze njia. Anapokuja kukupitisha kwenye hiyo njia, kila mmoja anasema hakika ni Mungu amefanya katikati ya maisha ya huyu ndugu. Wengi haturuhusu mapenzi ya Mungu. Wengi hatumuulizi Mungu mapenzi yako ni nini. Na ndio maana utaweza ukaambiwa ili ujibiwe maombi haya unahitaji kutoa shilingi 300,000 ili ujibiwe maombi Haya, unahitaji kutoa shilingi 300,000. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia ameenda kuombewa huko. Alafu alipoenda huko nikamwambia ikaweje? Akasema da, ila kule ni kugumu mchungaji, bora huku kwetu. Nikamwambia kugumu, ugumu wake ni nini? Si maombi? Akasema kumuona tu mtumishi ni 500,000. Yaani unaenda unajiandikisha kwa sekretari, unatoa shilingi 500,000 ili uweze kukutana na nani? Na mtumishi. Lakini kukutana na Yesu ni bure kabisa. Ni wewe tu na maisha yako kuambia Yesu, nimekuja nyumbani mwako. Na mtu amelipa, yuko kwenye foleni. Akifika kule anaambiwa kafanye 1, 2, 3, 4, 5. Na anafanya. Akifikiri ya kwamba Mungu anapokea rushwa. Akifikiri ya kwamba Mungu anajibu kwa staili hiyo. Asubuhi ya leo ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Maana anasema ninajua ninayokuwazia ni mawazo mema. Mungu hajawahi kuwaza mabaya juu ya maisha yako. Mungu hajawahi kuwaza hayo magumu unayopitia. Si kwamba haoni, anaona. Ameyaacha yapite kwa kitambo kwenye maisha yako, maana wewe ni dhahabu, na Biblia inasema dhahabu ili ing'ae, kuna wakati utapita kwenye moto, lakini ujue mapenzi ya Mungu mbele ya safari utakwenda kung'aa katika jina la Yesu aliye hai. Shida ni kwamba hatutaki yaliyo mapenzi ya Mungu. Hatuyataki yaliyo mapenzi ya Mungu. Hatutaki kumtanguliza Mungu. Tunataka kutanguliza haja ya mioyo yetu. Mfano mmoja sijui ni hapa, mchungaji mmoja ambaye aliamka asubuhi wakati anajiandaa kwenda ibadani, mke wake akamwambia mchungaji, mtoto amefariki, nimekwenda kuamsha watoto ili waende kanisani, yule mmoja hajigusi kabisa. Mchungaji yule akaenda mpaka kwenye chumba cha mtoto wake kumkagua mtoto, akagundua mtoto amefariki. Anamwambia mke wake, tafadhali usilie. Mama anataka kuachia ukunga, mchungaji anamfunga mke wake mdomo. Anamwambia usilie, leo ni Jumapili na mimi ndio ninayeongoza ibada. Twende kwanza tukatimize la Mungu, alafu hili la kwetu tutakutana nalo baadaye. Fikiria unawezaje kumwambia mama ambaye amebeba mtoto tumboni, mama ambaye ameenda leba, mama ambaye amemtunza mtoto wake kwa shida na kwa raha. Jana nikaonyeshwa kwenye video fulani mama ambaye yuko hospitalini anaumwa, yuko nyumbani anaumwa, ameshaugua hospitalini miaka mingi, amerudishwa nyumbani na nyumbani wamemtundikia dripu, lakini akawaambia watoto wake sogezeni jiko hapo. Kwa hiyo yuko ana dripu, yuko ni mgonjwa, anakaanga chapati akiwa kitandani anaumwa, lakini bado anawashughulikia watoto wake. Leo mtoto amefariki, unamwambieje asilie? Yule mchungaji akamwambia hapana, haya ni mapenzi ya Mungu. Huyu ameshalala, ni mapenzi ya Mungu. Twende tukalitimize kwanza kusudi la Mungu la leo, alafu baadaye tutarudi. Wakafunga nyumba, wakawachukua watoto wengine, wakaenda kanisani. Wameabudu, wamemaliza ibada, wanaenda nyumbani. Mchungaji akawaambia wazee wa kanisa, naombeni mnisindikize nyumbani, kuna jambo. Wanafika nyumbani, wanamkuta mtoto ambaye walithibitisha ya kwamba amekufa, yuko nje anafagia nyumbani. Yuko nje anafagia nyumbani. Kitu gani kilichomwamsha ule mtoto? Sio maombi ya baba yake. Walikubali mapenzi ya Mungu, wakatamani kutimiza mapenzi ya Mungu. Mungu akaangalia kilio chao, akawaondoa katika mateso walionayo. Mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yako. Mapenzi ya Mungu yatimizwe katika ndoa, katika biashara, katika kazi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo anasema sasa, ukishamaliza hapo, ukimwambia Mungu na yaruhusu mapenzi yako, muombe riziki. Utupe leo riziki zetu. Taja mahitaji yako mbele za Mungu. Utusamee makosa yetu kwa kadri ambavyo tunawasamehe wengine.
Mungu akupe riziki za kila siku. Ninakuombea Mungu akupe riziki za kila siku. Lakini pointi kubwa ambayo nataka nimalize nayo, utusamee makosa. Kwa kiwango gani? Kwa jinsi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo kama wewe huna vazi la msamaha, maombi yako ni bure mbele za Mungu. Kama wewe huwezi kusamehe, hata mchungaji nitangaze msamaha wa dhambi hapa, hutaupokea huo msamaha. Hutaupokea huo msamaha. Wakati fulani Yesu akasema, ukiwa umebeba sadaka, unaenda kanisani, wimbo wa sadaka umeimbwa, unasogelea kapu la sadaka, ukakumbuka kuna jirani yako, kuna ndugu yako umekosana naye, Yesu anasema usiitoe hiyo sadaka, kwa sababu ukitoa utakuwa umetoa mchango. Unajua kanisani kuna wanaotoa mchango na kuna wanaotoa sadaka. Kapu ni hilo hilo moja, kuna wanaokuja wanaweka mchango na kuna wanaokuja wanaweka sadaka. Sadaka ni Mungu anahusika kuipokea yeye mwenyewe. Anasema ukagundua una jirani yako na ndugu yako, una ugomvi naye, umewiwa jambo naye, mmekosana, acha usitoe sadaka, nenda kwanza nyumbani kapatane na jirani yako, alafu ndipo uje utoe nini? Sadaka yako. Kwa sababu maandiko yanasema kama huwezi kusamehe, sahau kusamehewa na Mungu. Mwambie jirani yako, vile unavyosamehe ndivyo unavyosamehewa. Yaani uhitaji kuja kuomba msamaha wa dhambi. Yaani kadri unavyowasamehe waliokuudhi, waliokukosea, ndivyo unavyosamehewa na Mungu mwenyewe. Shida kubwa ni kwamba watu hawako tayari kusamehe. Watu wanaweka bifu mpaka na marehemu. Mpaka na marehemu. Watu hawako tayari kusamehe. Mimi niliwaambia sio ni hapa kijijini kwetu kabisa. Nimemshuhudia mke wa mtumishi kijijini kwetu, nyumbani kwetu kabisa. Mwinjilisti alifariki. Kwenye msiba mke wake anasema, kwa jinsi huyu mtu alivyonitesa, nikifa nisizikwe pembeni yake. Na kama mkikosa mahali pa kunizika, mkiamua kunizika pembeni yake, basi kichwa changu kijeukie huku. Yaani cha mume kiangalie huku, cha kwake kijeukie huku. Maana yake hao ni watu wawili, njia zao ziko mbili tofauti. Kuna watu mko hapa ni wanandoa, lakini kila mmoja analala chumba chake. Hamko tayari kusameheana. Ni wanandoa lakini kila mmoja anageukia upande wake. Hamko tayari kusameheana. Ningekuwa mimi nina amri, ningewaambia kama una kitanda cha 5 kwa 6, una kitanda cha 6 kwa 6 ukakiondoe chumbani wewe mwanandoa. Tafuta kile kitanda cha shule, kile cha sekondari, kile cha shule ya msingi. Sababu kuna mwingine sasa ukubwa wa kitanda anaweka mito hapo katikati. Wewe na mimi ni vitu viwili tofauti. Uweke kile cha shule tena ukiweke katikati ili ukimkimbia mwenzako uanguke chini na ukome katika jina la Yesu. Utusamee kama tunavyowasamee walio tukosea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama amekuumiza, msamee bure, ni mwanadamu huyo. Hata kama alilolifanya ni kubwa, msamee bure, ni mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke, hana ukamilifu huyo. Kusamehe si kwa ajili yake, unasamehe kwa ajili yako. Mwambie jirani yako, huwa unasamehe kwa ajili yako. Jifunze kusamehe. Na mwisho anasema utuokoe na yule mwovu na usitutie majaribuni. Kama unamwomba Mungu asikuweke majaribuni, na wewe usimweke Mungu majaribuni, wala wewe usijiingize majaribuni. Unajua kuna watu wanaambia Mungu usitutie majaribuni, lakini wao wanajiingiza majaribuni. Wanajiingiza majaribuni. Mtu mmoja akaniambia kitu cha ajabu kabisa. Akaniambia, mchungaji, nimefanywa kitu kibaya kabisa, ukatili kabisa. Nikamwambia, sasa ilikuweje wewe?
Maana mume anamfukuza sasa, anasema huyu hafai kuwa mke wangu, amefanya 1 2 3. Namuuliza, wewe ulikuweje sasa? Anasema mchungaji, unajua mimi sikuelewa, mimi sikujua nia ya huyo mtu kwamba alikuwa anataka kufanya hichi kitu. Tulikaa tu, akanunulia bia ya kwanza, nikamwambia ukanywa. Akasema katika story story, mchungaji, nilikunywa. Ehe, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nikamwambia wewe tu, yani hapo ulipo zikaingia bia tano. Nilita hivi ile bia nilita ngapi wanywaji? Hebu tupeni kipimo, ni milizi ngapi ile? Mnajifanya mjue. Nikamwambia sasa, ulipokuwa unakunywa ulijua ni maziwa ya asasi unakunywa au ulijua ni nini unakunywa? Wakati mwingine mnawapa tu wachungaji kazi. Majaribuni ulijiingiza mwenyewe. Kwa hiyo nikalewa, akanifanyia kitendo cha ukatili. Mungu atusaidie tusijiingize majaribuni. Unajua kabisa hii njia haifai, usipite. Mungu akusaidie sana. Maombi yangu kwenye sala yako, kumbuka pointi hizi. Kumbuka sala hii ya Bwana. Panga maombi yako. Yesu hakuwa na maana wasali tu sala hii kwa ufupi ambao tunaisali kila siku. Alikuwa anawapa pointi za kuomba. Ukipita katika maombi haya, Mungu akutane na haja ya moyo wako na Mungu akujibu sawasawa na maombi yako tangu sasa na hata milele. Amen. Funika macho yako. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu. Yesu, uliwafundisha wanafunzi wako namna ya kuomba. Tufundishe na sisi namna ya kuomba. Baba uliyeko mbinguni, ubaki kuwa baba pekee katikati ya kanisa. Ubaki kuwa baba pekee katikati ya watoto wako. Unayepaswa kuabudiwa ni wewe peke yako. Kila mmoja na hitaji lake. Neno hili likamsaidie kwenye maombi yake, abadilishe mtazamo wake, na anapokuomba Mungu usikie na ukamjibu sawasawa na neema yako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.